Kwenye kiwanda chetu kikubwa kabisa hiki, umetupa fursa, tumetembea wote, tumeona uwekezaji wako huu mkubwa ambao uliwiwa kurejea Afrika, na Afrika yenyewe hukuchagua kwingine, ukachagua Tanzania kuja kuwekeza nasi hapa Tanzania na zaidi katika mkoa wa Rukwa. Kuleta bilioni 8 ni pesa nyingi sana ambazo zimenisukuma mimi na watendaji wetu ndani ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kufika leo hapa kiwandani. Sisi serikali tunayo ya kwetu ya kufanya, lakini na wewe una la kwako la kufanya. Tuunganishe hizi nguvu ili hizi bilioni 8 zisikae bure. Tunatamani kuona kwenye masoko yote ambayo tumekupa ithibati ya kupeleka bidhaa zako, na hasa soko la Umoja wa Ulaya, lakini kule Marekani pamoja na Canada. Sisi tunatamani kuona migebuka pamoja na dagaa wa Kigoma wanaliwa kwenye masoko yale. Tuko tayari kwenye eneo la uzalishaji. Tunarejea kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu baada ya maono yake ya kuona uzalishaji ulipungua sana wa mazao haya ndani ya Ziwa Tanganyika. Alitoa maelekezo na wizara tukatekeleza kusitisha au kuahirisha kwa muda uvuvi ndani ya Ziwa Tanganyika, na sasa tunaona faida kubwa za kusitisha zoezi lile la uvuvi kwa miezi 3 tu, tunaona mabadiliko makubwa. Kama ambavyo Watanzania mtakumbuka, mwezi wa 12 mwaka 2023 ndani ya Ziwa Tanganyika tulivua tani 4,700 tu za samaki, lakini kwa mwaka huu 2024, baada ya kuwa tumesitisha mwezi wa 5 mpaka wa 8, tumeona tumevua zaidi ya tani 15,000. Ni nyongeza ya tani 10,000 na kuongezeka. Na moja ya malalamiko makubwa ya ndugu yetu Alpha ilikuwa ni upungufu wa malighafi. Sasa zipo malighafi, na ndio maana tumefika hapa. Tunamtaka kiwanda kifanye kazi ili ile dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu iweze kufikiwa, nayo ni kutengeneza ajira kwa wavuvi wetu, ajira za kutosha, lakini pili tutengeneze ajira kwa vijana wetu watakaoajiriwa wengi hapa kiwandani. Kiwanda cha bilioni 8 ni vijana wengi zaidi ya 1,000 wanaweza kuajiriwa hapa ili waweze kupata kipato chao, lakini tujenge uchumi wa Rukwa yetu, tujenge na uchumi wa taifa letu.
Alpha Tanganyika itakuwa ni kiwanda cha kwanza hapa nchini Tanzania ambayo itachakata samaki wa ziwa mbili kwa mara moja. Tuna sehemu ambayo inaitwa Victoria kule juu na chini ambapo panaitwa Tanganyika. Masoko yetu yako nje, tuko EU certified. Soko letu ni Marekani, tumetanua soko huko nje, na soko letu Umoja wa Ulaya tuko EU certified, lakini kuna changamoto mbalimbali ambazo tuko nazo ambazo tumekutana nazo, na tunashukuru sana kwa sababu ya serikali yetu ambayo inasikia na inakuja kusikia changamoto zetu ambazo tunakuwa nazo kwa sababu ya kutukwamua ili kwamba kazi ipate kuendelea.